Ukuangalia mpira?
Nimetizama.
Nini tafsiri ya straight red card?
Ni kufanya madhambi.
Nini tafsiri ya straight red card? Manake usio unauliza maswali tu na mpira wenyewe hujui.
Lakini tuambie mechi yenyewe, mmeshinda goli 3-0. Mechi yenyewe mwenyekiti, ilikuwaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa kiasi fulani, lakini kwa kiasi kikubwa ulikuwa mbaya kwa sababu unajua ni jambo ambalo na sisi tunajiuliza sana, kwa maana kwamba pale ambapo tunaanza ligi au mashindano ni lazima tupate serious injury kwenye wachezaji wetu. Sasa hatujui kinachopelekea, lakini ni bahati mbaya sana mchezaji wetu tena muhimu amepata majeraha makubwa kwa kuumizwa makusudi, na ndio maana ilikuwa straight red card kwa opponent. Lakini zaidi ya hapo tumepata ushindi na mechi imekwisha.
Baada ya matokeo haya ya ushindi sasa una nini la kuambia mashabiki wa Simba?
Hii ni ligi, leo tuna mechi yetu ya tatu. Tunashukuru kwamba tumeweza kushinda mechi yetu ya tatu na tunaendelea na mashindano mengine kama ilivyo ada.
Mwenyekiti, tumeona Jean Baleke leo amefunga goli tatu katika mchezo wa Champions League. Hakuonekana kwenye ubora wake wa ufungaji, japokuwa alipata nafasi nyingi za kufunga. Mlipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya pressure mashabiki kuwa kubwa juu yake?
Mimi sijui habari ya pressure ya mashabiki. Ninachojua mimi yeye ni mchezaji, anajua wajibu wake. Akipewa nafasi na kocha amecheza na amefunga magoli yale yalivyotakana. Hayo mambo ya pressure ya mashabiki mimi sielewi tafsiri yake ni nini.
Na hali ya Inonga kwa taarifa ambazo labda unazo ikoje na injury yake ni yakoje? Sababu maneno wengine wanasema amechanika, wengine amevunjika.
Sasa hiyo ni taarifa ambayo inatakiwa itolewe na daktari. Siwezi kuzungumzia hali ya mchezaji kwa sababu kwanza kuna taratibu ambazo zipo. Siwezi kumzungumzia ugonjwa wa mtu bila ridhaa yake. Kwa hiyo hiyo ni jambo linalomhusu yeye na daktari.
Mwenyekiti, umesema ile rafu ilikuwa ni ya makusudi. Kipi ambacho kimekuaminisha kwamba Haji Ugando alidhamiria kwenda kumchezea Inonga?
Ukuangalia mpira?
Nimetizama.
Nini tafsiri ya straight red card?
Ni kufanya madhambi.
Nini tafsiri ya straight red card? Manake usio unauliza maswali tu na mpira wenyewe hujui. Kwa hiyo kama hujui nenda kaangalie mtu anapopewa red card straight tafsiri yake ni nini?
Amefanya madhambi, hata ukishika mpira ni straight red card.
No, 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 no. Red card inaweza kawa kwanza, anaweza kawa warned kwa kupewa kadi ya njano alafu na red card. Lakini amepewa straight red card, maana yake ni kwamba amefanya rafu intentionally. Sasa unauliza swali gani tena hapo?
Mwenyekiti,
Nawashukuru sana, tumemaliza.
Injury mbaya, tukamwona kakosa baadhi ya mechi lakini wakati amerudi kwenye piki yake amekwenda kukutana na kitu kama hicho. So far hauwezi kusema ni kitu ambacho ni cha mtu binafsi, lakini kwenye mpira, kwenye ushindani ni kitu ambacho kinaweza kikatokea. Inonga ni beki ambaye haogopi kwenda kuingia sehemu yoyote, anacheza sana kwa maslahi ya timu. Beki wa aina yake kupata injury sio kitu ambacho labda utakishangaa sana, lakini nadhani kwa Simba wanatamani kusikia taarifa nzuri zaidi kwa sababu wana mechi ya marejeano na Power Dynamos, wana CAF Super Cup ambayo tunasema African Football League kwa sasa hivi mwezi ujao. Wanatamani kuona Inonga na Che Malone wakiendelea kuwepo kwenye eneo hilo. Ubunifu na kwenye kutumia nafasi ndicho ambacho walikwenda kukitumia mwanzo wa mechi na kupata magoli mawili ya haraka. Baada ya kadi nyekundu unaweza kusema mechi kuna namna ilipoa, hasa kipindi cha pili. Coast walikuwa wanapozesha mchezo, Simba hawakuwa aggressive sana kwenda kuvunja safu yao ya ulinzi. Hivyo muda mwingi mpira ukawa unacheza eneo la Coast, lakini ulionekana hauna madhara na ukuweza kuleta madhara kwa Coast na hakukufungwa goli lolote kipindi cha pili. Lakini ni performance bora kwa kikosi cha Simba. Nimeona baadhi ya vitu ambavyo vimeongezeka pressing. Wachezaji wale wa mbele leo walikuwa wanajaribu kuwapress wapinzani, kuwanyima uhuru wasiweze kuanzisha mashambulizi na kwenda kuwapunguza kasi. Kwangu ni kitu ambacho sikukiona kwenye baadhi ya mechi, lakini naona kimeongezeka kwenye mchezo wa leo na wamefanikiwa kwa kiasi fulani.
Simba walivyorudi second half walikuwa wanaonekana wako down sana. Unadhani changamoto ilikuwa ni nini?
Si kwamba walikuwa down, nadhani mpango wa Coast kupozesha mchezo, Simba waliingia kwenye huo mtego na kukubali kucheza namna Coast walikuwa wamekubali kuzuia. Coast walikubali kwamba Simba itawashambulia kipindi cha pili, lakini wao wakajihadhari kwamba watushambulie lakini wasifunge goli. Kwa hiyo wakawa wanawapush Simba muda mwingi wacheze eneo lao, lakini wasiingie ndani ya box. Ukiangalia attempt nyingi za kuingia ndani ya box hazikuwa na mafanikio. Mchezaji kama Chama alikuwa anajaribu kuingia ndani ya box, lakini akimpunguza mtu wa Wa kwanza, wa pili, unaona haoni space ya kwenda kukutana na golikipa. Ukiangalia hata saves ambazo amefanya golikipa kipindi cha pili ni chache sana kulinganisha na kipindi cha kwanza. So Coast walimfanya Simba acheze kwenye mtego wao na Simba wakajikuta wameingia kwenye mtego wao wakiamini kwamba watafunga goli dakika zinavyozidi kwenda, lakini dakika ndo zikawa zinaenda na mpaka zikamalizika. So kwa Simba nadhani goli tatu ambazo walipata kipindi cha kwanza pengine hazikuongeza njia sana ya kuendelea kupambana kwenye zile dakika 45 za kipindi cha pili, kuvunja ile safu ya ulinzi na kuona namna gani wanaweza kufunga goli hata kwenye mazingira magumu.
Tunamwona golikipa Ayubu na leo ameaminiwa, ameanza kwenye mchezo. Kwa tathmini yako kwa dakika 90 za leo ulivyomtazama, ni golikipa ambaye ana kitu gani ambacho kitaweza kwenda kuwasaidia Simba?
Ayubu mi nasema ni golikipa mzuri, golikipa ambaye ametoka kwenye timu kubwa ya ligi ya Morocco hawezi kuwa golikipa wa kawaida. Kuna ligi ambazo ukicheza wewe unakuwa ni mchezaji wa daraja fulani. Hakuna golikipa asiyefanya makosa. Ukiachana na goli ambalo walifungwa la pili pale Ndola, unapata shida kwenda kuona makosa mengi ambayo anayo Ayubu. Hakuna golikipa asiyefungwa. So lile goli lilifanya watu wakasahau mazuri yote ambayo aliyaona, lakini ukiangalia hesabu zake ni nzuri. Ni golikipa ambaye anaona movement inavyokuja, anajua engo ya kukaa. Ukiangalia Coast, kuna shambulizi moja walifanya la hatari leo, akaenda kucheza na Che Malone akaclear, ikaenda kuwa kona. Ukiangalia kwenye engo ile kwa golikipa ambaye hajui namna ya kumove na shambulizi, ilikuwa ni mpira wa goli. Footwork yake sio mbaya. Ni golikipa ambaye anajitahidi kuongea pia na mabeki wake. Uzuri wanazungumza Kifaransa mabeki wakati Che Malone pamoja na Inonga. So kwangu mimi naamini bado ni golikipa mzuri. Alianza si kwa kiwango bora sana kwenye mechi ya kwanza, lakini naamini ataendelea kuwa bora kadri ambavyo anazoea mazingira. Kila kitu ni kipya kwake hapa kutoka Morocco. Kama umewahi kufika Morocco brother, ukija Tanzania vitu vingi ni tofauti. Kuanzia mazingira, chakula, aina ya watu ambao wanaishi nao. So kwangu naamini ni golikipa ambaye anakwenda kuongeza kitu kwenye goli la Simba na inshallah tuendelee kusubiri kuona nini ambacho anaweza kufanya zaidi.
Gift, kumekuwa kuna debate mpya ambayo imeibuka mitandaoni sasa hivi ya fullback wazuri kwa maana Shomari Kapombe na hapa tunamzungumza na Mohamed Hussein. Debate ambayo ipo kwa sasa ni kwamba muda wao umeshakwisha, wamechoka na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwa maana wanahitaji kupumzishwa. Upi mtazamo wako kwenye hili wewe?
Unajuaje kama mtu amechoka? Mtu amechoka, nadhani yeye mwenyewe anaweza akasema kama amechoka. Nadhani ni kuna muda tunashindwa kuheshimu wachezaji wengine. Kuna nyakati ambazo beki mzuri anakutana na mshambuliaji mzuri zaidi yake na akamsumbua. Hizo nyakati zinatokea.